Hivi hapa vitambulisho
Vitambulisho vipo na kila kitu kipo, havisitoki.
sheria,
Sheria, hakuna sheria.
hakuna sheria
Sheria tunazungumza, sheria iko
Mwenye kitambulisho,
hayupo sheria, hapana, hapa ndo tume
wazi. Mmiliki wa kitambulisho ndio anatakiwa awe nacho. Tunazungumza wazi, asituzonge kisheria.
hakuna sheria,
I'm lawyer pia.
Kisheria shehe, umiliki unaozungumzwa kwamba kitambulisho chako wewe napigia kura mimi.
hatutaki
Sisi tunasema twende polisi, polisi ndio wataamua.
Kama kamande ndogo samani sita kuendelea na
Bwana umeelewa?
Polisi ndio wataamua, sio mtu.
wasogeze kule kwanza.
Basi kaeni pembeni.
Wasogeze huko kwanza.
Wako
Haya, kaeni pembeni.
Wasogeze huko kwanza tuendelee na zoezi. Kwa sababu hiyo ipo fomu ya malalamiko yao kama watajaza. Wasogeze pembeni kwanza.
Ya vitambulisho 172 ambayo
Kaa pembeni ustazi, kaa pembeni.
Tayari.
Samahani, ndio.
mgombea kwanza
Hamisi, sogea pembeni kwanza.
Ndio. Kaa pembeni.
Pembeni kwanza. Wache zoezi liendelee.
Malalamiko yenu tumeyasikia.
Tayari.
Pembeni ustazi. Samahani.
na vitambulisho 172
Kwa huku taratibu unaendelea.
Na havitotoka.
ambavyo vimekamatwa na mtu.
Askari yupo, visitoke. Tunakwenda kwenye sheria na tume ndio atakuja hapa.
Sasa hivi kaja afisa atuambia vitoke kwa sababu wenyewe wapo, lakini hivi vitambulisho kwa sasa hivi ni kwa mujibu wa sheria ya serikali na tume yenyewe inalazimika kila kitambulisho awe nacho mtu mmoja. Sasa leo imeonekana mtu mmoja ana vitambulisho 172 wamekamatwa navyo viongozi wa simu, katibu wa CCM wa tawi pamoja na mzee Luzuba. Sasa vitambulisho hivi inaonekana wanapeana pembeni. Kuna kwa mujibu wao wenyewe ndio walisema kila mtu anatakiwa akae mita 200 ndio sheria. Polisi wenyewe leo wanaitetea hoja kwamba watu wamekaa nje ndani ya miti ambazo si 200, inaonekana vitambulisho haramu wanapewa watu kwa mujibu wa sheria njiwazo mimi na serikali ambayo naitetea kwamba ni haramu kwa mtu mmoja kukaa na vitambulisho zaidi ya 172.
Sasa viko vitambulisho.
Vitambulisho vimekamatwa na Kopla Adam, lakini inaonekana kwamba afisa tume Bwana Juma Chumo anasema kwamba ati wapewe halafu sisi tufungue mahakamani. Mahakamani tutakapokwenda tunatakiwa tutoe evidence. Maana evidence uwe na vile vitambulisho 172 unavionyesha mahakamani. Utakapowapa wale watu wenyewe kesi itakuwa iko wapi? Yupo Arauni hapa, ndio mkuu wa jimbo.
Haya, asante. Nashukuru.
Jina langu Hamisi Malik Hamisi, ambaye vile vile ni mgombea uwakilishi wa tiketi la Tunguu.
Hamis Malik Hamis ambaye ni pia ni asante.